Hivi we mtoto, mji mkuu wa Tanzania ni Sumbawanga. Kwenye ramani gani umeangalizia? Hivi uko shuleni huu unaenda kucheza kombolela? Hapana baba, ila mimi nishakwambia nipeleke gereji, mimi shuleni sielewi. Nikupeleke gereji ukafanye nini? Ukaunguze injini za watu? Hivi we mtoto na akili gani? We nguruwe mwitu. Jana umechukua chumvi ukaweka kwenye chai, eti nimefundisha mapishi. Mapishi gani? Kutuandalia kuuma savula. Kwanza leo kwa nini hujaenda shule? Baba, mimi sijakaili tebo. Leo mwalimu ningeenda angenipiga. Ijani umekalisha kinyunya nyumbani kisa hujakaili tebo. Alafu ada niliyolipa akasome kenge au? Sasa ingia ndani, chukua vikakula vyako, mguu wako mguu wangu mpaka shuleni. Alafu nikaangalia mwalimu gani mkorofi nikukabidhi kwake. Yaani siku ya kutafuta wewe ningejua, ningekutupa chooni nikala mzungu wanne na mke wangu. Miemko ya ghafla, mama yako alikuwa na haraka haraka. Hatukutulia hata kutafuta mtoto vizuri. Ona sasa madhara yake. Haraka haraka tumeenda kuzaa majanga. Huyu mtoto kikapu cha kuendea sokoni. Nimekumbuka. Eti baba, mama yangu alienda wapi? Na mimi najiulizaga mpaka leo, alikunyonyesha akakuacha umeshiba, akaenda kusikojulikana. Ningejua ungekuwa mkubwa ungekuwa hivi. Ningekukausha hata kabla meno hayajatoka. Hiyo dhambi ningejielezea mbinguni. Ina maana mimi sina mama? Ndio mama huna. Alafu hata kuzaliwa haukuzaliwa. Uliokotwa chooni. Kumbe inawezekana mtu kuzaliwa chooni. Mimi nilizaliwa kwenye choo gani? Cha stendi. Naomba nyamaza tuondoke. Sasa mwalimu, nilikuwa naomba kuuliza. Eti hakuna kitu chochote ambacho tumia kuchapia wanafunzi tofauti na fimbo?
Kwa nini? Mwanao kakutwa na alama?
Si bora hata ningemkuta na alama. Mimi nimeuliza tu kama kuna kinondo. Yaani kiufupi, nataka kukukabidhi mwanangu, nataka kukulipa kumchapa asipoelewa darasani.
Ndo nimchape na nondo mwanao yule? Lakini
Ni bao langu ndo maana nimekuruhusu. Mimi ndo na uchungu naye. Baba, piga mpaka aseme.
Nikimvunja je?
Machela na wilichea ni vya kazi gani hospitalini? Leo alikuwa nyumbani ajaja eti kisa jakaili tebo. Ndo nikamlazimisha kumpeleka nikamswaga mpaka hapa shuleni.
Kwani huu mwanao, huu ujinga wake karithi kwa nani?
Kwa mtazamo wangu mi naona ni kote tu, kwa sababu baba akili hana, mama ndo huyo mtangaji. Wazani akili itakaa sehemu gani? Hana akili hata moja. Yaani kangekuwa kakike, kangekuwa kashapewa mimba akiwa na miaka 13.
Basi sawa, mimi nimekuelewa. Yuko wapi?
Mwalimu Oscar, eti umemruhusu Kitufe aende nyumbani, kasema babake kafa, ndo katoka kuomba ruhusa sasa hivi. Mataka kuniambia Kitufe ameshaenda nyumbani na nimekuja kumleta hapa shuleni.
Mwanao karudi nyumbani? Kuna msiba wa nani?
Usijali mwalimu, ngoja tukazike. Kama tutasafirisha nitakupigia simu.
Kwani ni kweli kuna msiba?
Ndiyo.
Nani kafa?
Aliyetangulia nyumbani.